Yes, yes, hapa ni Gitega. Huyu ni mkoa wa Gitega kwenye mji mkuu wa siasa nchini Burundi, mahala ambapo unaweza ukatizama na kushangaa na kusema pengine ni wapi. Unaweza ukasema kwamba ni Bujumbura town, unaweza ukadhani ni Buyenzi, bimaana watu wanatengeneza magari, lakini hapa ni mji mkuu wa siasa Gitega, mahali ambapo panatengeneza miamba miwili, mahali ambapo panatengeneza miamba miwili ya soka nchini Burundi, mahali ambapo panatengeneza miamba miwili mikubwa ya soka nchini Burundi, miamba mikubwa kweli kweli inayotengeneza dabi ya mkoani Gitega, dabi bora kabisa nchini Burundi. Nazungumzia Flambeau du Centre na Musongati. Hapa ni kwenye uwanja wa Ingoma Gitega. Wow. Yes, yes, ni dabi ya mkoani Gitega kwa mara nyingine tena, Agasti 19, siku nzito, Warundi wako hapa kushuhudia mechi dume, mechi ya wanaume wawili. Indundi TV tumeweza kujifikia uwanjani kuwapa burudani tosha kweli kweli, kwamba Flambeau du Centre wakiwa ni wenyeji dhidi ya Musongati, dakika 90 ambazo zitakazo wasimamisha Warundi na kushuhudia ni nani ambaye atakayechukua pointi tatu za leo. Mashabiki wazidi kumiminika, mashabiki wazidi kuja kwa wingi hapa kwenye uwanja Ingoma mkoani Gitega, mji mkuu wa siasa nchini Burundi. Maaskari polisi wana kazi kweli kweli siku ya leo. Akuchi kuna kucha, walisema hayawi leo, sasa yamekuwa. Huyu ni muda wa kushuhudia dabi ya wanaume wawili, dabi ya masimba wawili, washabiki wakizidi kumiminika kwa wingi kwenye uwanja huyu wa Ingoma. Yes, abuchi kuna kucha, abuchi buna kucha, walisema hayawi, sasa leo yamekuwa kati ya dabi hii ya mkoani Gitega, dabi ya masimba mawili, dabi ya wanaume wawili wakitaka kupambana hapa kwenye uwanja wa Ingoma mkoani Gitega, kati ya Flambeau du Centre na Musongati. Hii ni mechi ya wiki ya pili ya ligi kuu nchini Burundi, Primus League. Kwa hiyo ni mechi ambayo kata na shoka, ni dabi. Punde tu tutakuwa mchezo utakuwa umeanza. Mwamuzi wakati ni Pacifique Ndabihawe Nibana, Renova akiwa upande wa pembeni pamoja na Pascal. Mashabiki wameweza kuitikia kwa wingi mtanange huu wakata na shoka, dabi ya mkoani Gitega, mji mkuu wa siasa, wakizidi kuja kwa wingi kama jinsi mnavyoona pale nje. Kwa hiyo ni muda sasa wa dabi ya Gitega, ni muda sasa wa dabi ya kusisimua kweli kweli, akiwaambia umoja ni nguvu, lazima tushikamane. Ikumbuke kwamba kufungwa ni kawaida, kugawa ni kawaida, hata kufunga ni kawaida. Tuanze, unaweza kuanza kumsabihi Mola na kumwomba Mungu. Yes, muda umefika sasa, muda umewadia wa dabi, muda umewadia wa mtanange wa kata na shoka kati ya timu hizi mbili. Timu hizi timu babe kweli kweli kwenye ligi kuu nchini Burundi, dabi yenye kiwango kikubwa, dabi yenye uwezo mkubwa Afrika Mashariki, kati ya Musongati na Flambeau du Centre. Dakika 90 za mchezo zinaanza hapa, anachukua Asman Hamis, Akimwona pale Mohamed Juma, lakini mpira unatoka nje. Gonga pale mpira Claude, lakini anachukua pale Girukwishaka Fabrice, akimwona Yannick. Yannick cheza vizuri sana pale kwa Isa Iber. Isa Iber anaitia pale cross, lakini gonga kichwa pale Isa, kirudisha pale Yannick, gonga pale Enoch Asman Hamis Enoch, lakini anafanywa madhambi, mwamuzi anasema anachukua pale Musorearo, kimuona pale Claude, kirudisha hapa kwa, lakini anapoteza mpira Asman Hamis. Rukundo Abdurrahmani Paple Paple anapoteza mpira Rugo no Mugao Stefan, lakini anafanywa mazambi pale, poteza mpira, achukua Mohamed Juma Asman Hamis Eme Gakiza Gakiza Eme inapigwa cross, lakini gonga kichwa Paplay, mpira unafika nje. Katika kwaya Gilbert Roger Bigirimana Gakwaya Leonard Gilbert inapigwa pale ndefu, lakini bila mafanikio, mpira unatoka nje ya gol. Mwana pale Mosi Yannick Mosi Isaibe Mosi Musorearo Mosi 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 anajaribu kupiga pale, lakini mpira unazuiliwa. Gakwaya Leonard Rukundo Abdurrahmani Paple Bigirimana Roger, lakini mpira unachukuliwa pale na Icho Burundi Hussein Kireko hivi Girukwishaka Fabrice Musorearo Gilbert Emegakiza Mohamed Juma jaribu kupiga Mohamed Juma, lakini Irakoze Beni Beni piga mbele pale kumuona Mohamed Juma, kirudisha kwa Gilbert Gilbert pale kwa Gakiza inapigwa shuri. Uzembe wa kigaidi, uzembe usiojulikana ndio beki ya timu ya Musongati inafanya, inapigwa pass Gakiza Eme akiwa mwenyewe, hakuna kitu ambacho alichokifanya zaidi ya kuifunga kweli kweli. Flambeau du Centre 1, Musongati bila. Rugo Mugao Stefan Icho Burundi Hussein napigwa ndefu, gonga kichwa pale Claude, lakini mpira unachukuliwa pale na kirudisha pale mbele kwa Cloud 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 kimwona pale Kireko hivi Kireko hivi Gere kushaka Fabrice inapigwa mbele pale kwa Yannick Isaibe Mosi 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 akimwona pale Cloud Gere kushaka Fabrice Fabrice akimwona Cloud Cloud akitia pale kwa Mosi Mosi anapiga shuti pale lakini nje ni Roger Bigirimana kimwona pale Mohamed Juma, lakini Chris toa mpira mbele, nachukua Mohamed Juma, anachukua Enoch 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 anajaribu kuitia cross pale, lakini Wilonja Ismail anafanya kazi nzuri sana. 45 za mchezo hazinakamilika hapa kwenye uwanja wa Ingoma, timu ya Flambeau du Centre ikiongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Musongati. Ikumbuke kwamba kipindi cha kwanza kimemalizika timu ya Flambeau du Centre ikiongoza kwa bao 1-0. Sasa kipindi cha pili kinaanza. Nikiwashukuru sana masapota wetu ambayo ni Volcano ambao wameweza kufanya jitihada zote ili Indundi TV Iweze kufika hapa na kuweza kuwapa mtanange udabi, dabi ya kiwango iweze kuiwapa kuwaonesha hapa kwenye uwanja wa Ingoma. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Volcano ameweza kufanya kuweza kuwasafirisha wafanyakazi wa Indundi TV nikiwemo pia. Anachukua pale Yannick, lakini anarudisha hapa Musoreano, Musoreano Kireko hivi Kireko Ishaka Fabrice Chris Kireko hivi kirudisha hapa Mugango ya Kizimana Isa fanyiwa mazambi pale Asman Hamis Irakoze Beni akirudisha pale kwa Irakoze Beni Nijimbere Juma Hakizimana Isa Benjamin Mugango Musa Chris Ndikumana Kireko Yves Chris Girukwishaka Fabrice Ndikumana Chris Mugango Musa Echoboronde Hussein Mugango Musa napiga ndefu pale kumwona Kireko hivi, lakini gonga kichwa pale Enoch anachukua Mosi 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 kitia kule pembeni kwa Kireko hivi, Kireko hivi akitia cross, gonga kichwa pale Kizimana Isa Rukundo Benjamin anachukua Kireko Shaka Fabrice Mosi Tres Isaibe inapigwa cross, lakini gonga kichwa pale Enoch Jil Abdurrahmani Paple, lakini anaziwiliwa vizuri sana Musoreano itia pale nzuri kwa Mosi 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 anapiga pale, lakini chuma kile nusuru timu ya Flambeau du Centre. Ilikuwa inapigwa pasi maridadi. Seni chu Burundi piga ndefu pale kwa Cloud, gonga kichwa Beni, gonga kichwa pale Yannick, kirodesha Musoreano akipoza kabisa pale kwa goalkeeper ni Jimbere Juma, Irakoze Beni Shaka Trezo Enoch kitia nzuri sana pale kwa Abdul Karim. Abdul Karim anaitia cross lakini inakosa. Anachukua Frank Duimana. Frank Duimana. Frank anapiga lakini bado Msongati wanazuia. Gere kushaka Fabrice lakini anapangua. Kazi nzuri sana ya Nijimbere Juma. Abdul Karim poteza mpira. Kirodesha nyuma hapa. Wilonja Ismail inapigwa ndefu, gonga kichwa Enoch. Dakika 90 za mchezo zinakamilika hapa kwenye uwanja wa Ingoma. Musongati wanalala, Flambeau du Centre wana msabih Mungu na kusema ya Allah, tunakushukuru kwa ushindi ambao unatupa, kwa ushindi wa bao 1-0. Ikumbuka kwamba timu ya Flambeau du Centre toka mwaka 2017 ilikuwa haijaifunga hii timu ya Musongati. Masha Allah Alhabib, Masha Allah Alhabib, Musongati wanaambia wajibebe.